Za uwekezaji hapa nchini. Habari iko hapo.
Mm.
Umewahi kusoma na watoto wa walimu, mnafahamiana, ni marafiki? Kusoma darasani, yani mfano labda mko darasa moja na mtoto wa mwalimu, mwalimu ambaye anafundisha hapo hapo shuleni kwenu, wewe kusoma nawe, wakati wewe baba yao unamuita mwalimu, wao wanamuita baba.
Kusoma. Mm. Mm. Yeah, of course. Yeah. Mm. Baba.
Yeah.
Lakini nyumbani kwao sasa.
Naam.
Nyumbani kwao wakamwita baba au ni shule na
Yani tu binadamu alivyo yuko hivyo. Wakati wewe mchungaji wako unamuita mchungaji, mtoto wake anamuita baba.
eh baba.
Kwa haijalishi ataita mchungaji kwa sababu tu pengine yuko kanisani, lakini akili, moyo wake anamtazama kama baba yake.
Eh. Mm. Ya mazingira. Mm.
Yani hawezi kumtenganisha kwamba huyu ni mchungaji, leo amuone tu kama mchungaji, kesho ndio amuone kama baba.
Yeah. Kesho ah walisia na baba.
Haiwezekani. Kwa mtoto wa mchungaji, manake uchungaji unafuata.
Mm.
Kinachoanza kuonekana ni ubaba, anamuona ni baba, alafu baadaye kumbe babangu ni mchungaji.
Baba. Mm. Ah.
Sio huyu ni mchungaji.
Ko ah.
Kumbe baba, kumbe mchungaji ni baba.
Ah.
Kumbe baba ni mchungaji. Hata watoto wa walimu vivyo hivyo, kumbe baba ni mwalimu.
Hivyo kumbe baba ni mwalimu.
Kuna akili inarudi, kumbe baba ni mwalimu.
Ah, sio mwalimu ni baba. Eh.
Basi
Maana ukisema kumbe mwalimu ni baba, anaweza kuwa wengi. Ila baba ni mmoja.
ndio hicho sasa.
Eh.
Sitaki kukuambia chochote, lakini habari iko hapa.
Eh.
Rais Samia afunguka mkutano wa Afrika 50.
Mm.
Muhimu iko hapa. Asema kipimo cha viongozi Afrika ni kuboresha maisha ya wananchi na si idadi ya matamko. Anadi fursa za utalii wa kipekee na nyingine za uwekezaji hapa nchini. Sina kifungulio cha kodi hiyo, lakini utasoma ukurasa wa 4 wa gazeti hili.
Eh.
Habari nyingine, EWURA yatangaza bei ya mafuta yenye ahueni.
Mm.
EWURA yatangaza bei ya mafuta yenye ahueni. Utasoma ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari picha inayosindikiza ukurasa huu wa mbele, habari picha kubwa kabisa ni hii inayoonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na viongozi mbalimbali kwenye mkutano mkuu wa wanahisa wa Afrika 50 na jukwaa la miundombinu Afrika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere JNICC jana jijini DarEsSalaam pale. Habari iko hapo. Habari nyingine ni wakulima wapongezwa kwa mchango wa chakula nchini.
Lazima tupongeze, tunazalisha sana.
Na huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kamwaga hizo pongezi kwa wakulima.
Ah, Mwigulu.
Mwigulu Nchemba.
Bwana, unajua bila wakulima hatuwezi kuishi.
Ni kweli kabisa.
Mm.
Lakini mnawafikiria?
Au ndio 4,000.
Unawauliza mnawafikiria? Na mmewahi kufikiri kwamba wao wanalima ili wale?
Au wanalima ili wafanyaje?
Kwa sababu sasa hivi tunahimizwa kulima kibiashara, kulima kwa tija.
Yeah. Mm.
Hiyo tija inasimama kwa ishu gani? Kula.
Na hata kwenye hiyo kauli hapo kwamba waziri amefanyaje? Amepongeza.
Waziri ni wakulima wapongezwa kwa mchango wa chakula nchini.
Mm. Sasa huo mchango wa walimi kwa kujitolea kwamba eti wamelima tu kwa sababu eti wakupe wewe bure tu ule. Ah, wanataka kuna kitu pia wanakitafuta na wao.
Kwa sababu maisha yao, yani tunapozungumzia maisha yao yameshikamanishwa na kilimo.
Mm. Yeah, kabisa.
Ili vitu vyao vingine vyote viende, wanategemea kilimo.
Mm.
Kwa hiyo kilimo ndio chanzo chao kikubwa, kama ambavyo leo pengine waziri mkuu ni aende ofisini mwisho wa mwezi ana at least mambo yaende, sio?
Mm. Mm. Ana yeah, ndiyo kabisa. Kwa hata yeye mkulima
Au alipi waziri mkuu, mimi sijui, lakini anaweza kama anajitolea.
kwamba anajikadiria? Analipwa.
Hizi kazi za kujitolea wakati mwingine
Anajitolea au kama diwani. Diwani si anajitolea yule.
ila wananyukana kwenye kutafuta nafasi za kujitolea.